Miezi 6 ijayo kutokana na kile usimamizi wa kampuni ya usambazaji maji ya Kilifi ikitangaza kama kupungua kwa viwango vya maji kwenye kituo kikuu cha Baricho.
Kilifi. Nzomolo Wanje ana maelezo zaidi.
Eneo bunge la Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo uhaba maji hapa umezagaa kwa muda sasa na kupelekea wakazi wakikerwa mno na jambo hili na kuteta vikali, wakisema kwamba serikali inastahili kuwajibika kutatua swala hili.
Sasa hiyo tatizo hiyo imekuwa changamoto sana kwetu, maana kama sisi tunalipa maji, kwa nini wao wanakatiwa, umeme unakatwa? Kilio changu ningeomba kama ni deni, kama ni county, wakae chini walipe hiyo deni na iwe itaisha, ama hata kama ni deni pesa ni kubwa ni nyingi, iwe italipwa kwa awamu, kama ni awamu tatu, na iwe pengine itamalizika na iwe hiyo shida hiyo itaisha.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi hapa wanalalama kwamba huenda wakaathirika na magonjwa iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa dhidi ya swala hili.
Watu wengine sasa wanatatizika, wanabidi wanatumia maji ambayo si safi kwa kutumia mwanadamu. Sasa huenda hiyo pia ikaletea watu shida, magonjwa. Watu wanaweza kupata ugonjwa, especially watoto wadogo, maana kuna wengine hawana pesa kwamba wanaweza kununua dawa, wao watatreat yale maji. Kwa hivyo hiyo changamoto hiyo inaweza kutuleta hata magonjwa pia.
Maji ya kisima yanaathiri, lakini sasa utafanyaje kama mkazi wa Migingo popote pale alipo, unakuta hakuna maji fresh kama haya, lakini ukipata hayo maji ya kisima pia unashukuru, maana yake utaoga, utapikia, hata kama ni chai inaonja chumvi, unashukuru, unakunywa tu, ukiomba Mungu siku ile maji pia atakuja tena. Lakini tunaomba sana watu wa Mawasco wajitahidi sana, kwa maana wanadamu wanaumia.
Jambo la kwanza ni kama kuoga hivi, unataka kwenda shule hakuna maji, huwezi enda shule kama uko mchafu. Jambo la pili kama kupika, lazima ukule, mwanafunzi ndio uende shule. La tatu ni kama kufua.
Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya usambazaji maji hapa mjini Malindi unasisitiza kwamba tatizo hili huenda likaongezeka hata zaidi katika kipindi cha miezi 6 ijayo kutokana na kile wanachodai kuwa ukame utakapozidi.
Cha kwanza ni kwamba saa hii ni wakati wa kiangazi, level za maji zimeenda chini. Kule kwenye tunakozalisha maji level saa hii zimeenda chini. Hata waziri wetu wa maji naona leo alitangaza ya kwamba kiangazi kimeingia, so kwa muda wa kama miezi 6 hivi tutakuwa na uhaba wa maji, ambao pia sisi ni watu ambao tumeathirika katika hiyo hali ya maji. Changamoto kubwa huwa ni umeme. Umeme uko ghali, kwa sababu bili ya stima pale kwa mwezi iko juu ya milioni 30 kila mwezi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii. Kwako studio.
Na asante sana Nzomolo Wanje.